Kama umekuwa ukitafuta video moja ambayo inakuongoza hatua kwa hatua namna unavyoweza kuorodhesha nyumba yako kwenye platform ya Airbnb kana kwamba hautateseka kupata wateja, then hii video ni kwa ajili yako na kwenda kuonesha hatua 7, na hizi hatua na kuhakikishia ukizifuata vizuri, kama pia property yako iko vizuri hapo, then una uwezo wa kupata wateja bila kusumbuka. So bila kupoteza muda, twende kwenye video yetu. Kama unatumia simu yako ni vyema, kama unatumia laptop kama mimi ni sawa pia. Vyovyote. Kama unatumia website, I mean, sorry, unatumia laptop, then unaingia kwenye airbnb.com. Kama unatumia simu, nenda ka download app ya Airbnb ambayo inapatikana either Play Store kwa watu wa Android, na kwa watu ambao wanatumia iPhone au platform yote nyingine, nenda kwenye App Store zenu, una uwezo wa kupata hii app. So mimi nitaendelea hapa kwenye website, lakini maelekezo ni yale yale. Tunaendelea. Kwa hiyo nimeingia hapa airbnb.com. Ukishaingia tu airbnb.com, kitu cha kwanza ambacho unahitaji kufanya ni kwamba upande wa kulia kwa juu kuna sehemu inasema login or setup. Kwa mtu ambaye atakuwa kwenye app, haitakuchukua hatua zote hizi kufika hapa, ni kitendo tu cha kuingia kwenye app, itakwambia login au setup. Kwa hiyo tunachokifanya, hatua ya kwanza tumesema ni kwenda kwenye airbnb.com, lakini hatua ya pili sasa ni usajili, kwa sababu huwezi kuorodhesha nyumba yako au chochote ulichonacho kwenye platform ya Airbnb kama hujasajiliwa. Kwa hiyo nitajaza taarifa hapa. Kwanza nitajaza namba yetu ya biashara ambayo ni 0746381961. Kwa hiyo unaweza pia ukajaza hapo, au kama utaprefer kutumia Gmail basi unaweza ukatumia Gmail. Kama unatumia Apple unaweza ukatumia Apple, email yako iko hapa, au kama unatumia Facebook unaweza kutumia Facebook pia. Kwa hiyo let's say kurahisisha tu mambo tutumie Gmail account yetu hapa ya moja ya project tulikuwa tunazo hapo, ilikuwa inaitwa Project Tajirika. Then ta continue. Kishamaliza hapo itaniambia sasa niandike majina ambayo yanaonekana kwenye kitambulisho changu. Kumbuka imesema legal name. Eka jina ambalo lipo kwenye NIDA yako au driver's license. Kwa hiyo hapa mimi nitaweka ni Ian, jina langu la mwisho ni Metili. Then itakuuliza siku na mwezi wako wa kuzaliwa na kila kitu. Kwa hiyo hapa nitakwenda tu kujaza taarifa zangu, alafu na wewe pia unaweza ukaendelea kufuatilia kwa kujaza taarifa zako hapo na email ambayo utakuwa unaendelea kuitumia. Kisha itakwambia ukubaliane na terms and conditions za service, terms za payment, na terms and conditions za kutumia platform ya Airbnb. Ningekushauri bonyeza hizi terms of service, soma. Sio lazima usome yote, kana kwamba sasa hivi tumerahisishiwa maisha na AI. Una uwezo wa kuchukua hizi terms and conditions zote ukazikopi ukaenda kwenye ChatGPT au yoyote ambayo unatumia wewe, ukasema these are the terms and conditions ambazo nimepewa na platform hii ya Airbnb, naomba unisummarizie vitu ambavyo mimi natakiwa nivielewe upande wangu. Achana na ambazo za kampuni, wakusummarizie vyako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu fulani unaweza ukafanya ambavyo vikapoteza au vikafanya akaunti yako ifungwe kwa sababu tu kusoma hizi terms and of services. Na mara nyingi wengi wetu hatusomi, lakini nakushauri pitia. Then utabonyeza mimi na check box hapa chini kwa sababu sitaki waendelee kunitumia marketing messages zao. Ukishamaliza utabonyeza agree and continue. Okay, so pale unapomaliza kubonyeza continue itakuletea hii hapa ambayo ni commitment yao Airbnb kwako wewe. Then unaweza ukaisoma tu kwa sababu wanatuongelea tu ni namna ambavyo Airbnb wanavyofanya kazi. Kwa hiyo uta agree and continue. Then kama ilivyo hivyo umeshajisajili kwenye platform ya Airbnb. Kwa mtu ambaye umetumia email, unachoweza kufanya ni kwenda sasa kwenye email yako. Utakuta mara nyingi wanatumaga verification kuhakikisha tu kwamba email uliotumia kweli ndio unaitumia hapa. Then lakini kwa sasa hapa mimi si nitaenda huko, nitaendelea tu na process hii ambayo nyingine inatuambia tu upload a photo. Kwa hiyo tunaweza tukatafuta picha yote ambazo ninazo labda hapa kwenye downloads haraka haraka. Kiufupi tu niweke kwa tuseme kama hii, open, weka hapo. Kwa hiyo unaweza kaongeza picha yako, sababu at the end of the day wewe ni host, wewe ni mtu ambaye ndo mwenye nyumba ambaye unakuja kuwapokea wageni. Kwa hiyo lazima uweke picha au kama una register kama kampuni lazima pia uweke logo. Kwa hiyo kitu ambacho ningekushauri ni kwamba Angalia picha ambayo unaweza ukaitumia, probably a picture ambayo you look more friendly na isiwe so official sana. Inaweza ikawa something more casual zaidi ya something more official, then unaweza ukaitumia hiyo. Naona inatupotezea muda, kwa hiyo kwangu mimi nita skip hiyo process hapo. Ukishamaliza sasa kuregister kama nilivyosema, maana yake umeupload picha yako, umeweka taarifa zako, tunaenda sasa kwenye hatua ya pili. Ukiwa kwenye website hapa, kuna sehemu inakuonesha kwa juu hapa, become a host. Inamaanisha kwa sasa hapa wewe umejiunga Airbnb kama mgeni ambaye anakuja kutumia ili aweze kusafiri. Ndio kwa maana imekuleta kwenye ukurasa wa kwanza ambayo inakwambia unaenda wapi, unataka uingie lini, utoke lini, na ni watu wangapi watakuwa wamekaa huko ndani. Na inakuonyesha nyumba mbalimbali ambazo zipo karibu na maeneo ambayo upo. Kwa hiyo hapa inaonyesha Kinondoni, manispaa ya Kinondoni, lakini pia kama nikitaka kwenda Nairobi ambazo watu wengi wanazipendelea. So kitu unachohitaji kufanya ni kwenda kubonyeza become a host. Utabonyeza become a host. Kama upo kwenye simu pia kuna uwezo wa wewe kufanya kubadilisha. Let's see, ili niwarahisishie hapa. Okay, kwa hiyo ukiingia kwenye app upande wa kulia chini kwenye menu, ukibonyeza menu inakupa option ya kuswitch to host au switch to traveling. Kwa hiyo ukiibonyeza hapo pap, inabadilika, ina switch kutoka kuwa host, kutoka kuwa traveling ambaye ndio mteja wako kama wewe umeact kama mteja, to becoming a host. Kwa hiyo ukisha switch hapo, then mambo mengine yanaweza kuendelea. Kwenye kompyuta hapa kama nilivyosema, tutabonyeza to become a host. Kwa ukishabonyeza become a host, kuna taarifa ambazo tutatakiwa kuzijaza hapa. So currently Airbnb inakupa option tatu kwa sababu wameongeza huduma zingine kwenye hii platform ambayo inakupa option ya kulist au kuhost nyumba. Ndio kwa maana kuna sehemu inaitwa home. Inakupa ability ya kuhost experiences tofauti, na ya mwisho ni huduma tofauti. So ili kukuelesha tu hapa haraka haraka ni kwamba nyumba ndio watu wengi ambao mnaangalia hii video mtaingia. Services ni kama mfano una hot air balloons, hizi balloon ambazo unakuta sana sana Serengeti. Siku hizi watu wanaweza wakazibook directly kutoka kwenye platform ya Airbnb. Mfano una huduma za chef, wewe ni mtu ambaye unajua kupika kweli kweli, na kuna watu ambao wanakuja Dar es Salaam wamesha book nyumba, lakini wanataka wakiwa na book nyumba wa book na chef ambaye atakuja kuwapikia siku fulani. Kwa hiyo unaweza ukaweka huduma zako humu. So hizi experiences na huduma unaweza ukashirikisha kama ni marafiki, ndugu na jamaa, wakazilist huku. Lakini kwa sisi sasa hivi hapa tuko more kwenye home. Then utabonyeza next. Then sasa inakuleta kwenye ukurasa wa kufanya listing. Kwa hiyo Airbnb kwa kweli nadhani ni platform moja ambayo imerahisisha sana hii process. Imeifanya kuwa rahisi kana kwamba ni wanakuonyesha kwamba ni hatua tatu tu unahitaji kuzifuata ili nyumba yako iwe listed. Na kiukweli kama mtavyokwenda kuona ni rahisi rahisi sana. So tuanze na hatua ya kwanza, get started here. Kwa hiyo nakwambia hatua ya kwanza ni wanataka kujua zaidi kuhusiana na eneo lako. So hapa tunaenda kuwapa taarifa kuhusiana na sehemu ambapo wageni wanakuja kulala, property ulionayo. So unaulizwa hapa ni sehemu ambayo unasema ni nyumba, ni apartment, ni barn. Manake kuna barn mara nyingi ni kama hizi zizi kubwa Marekani sana sana zipo. Bread and breakfast kama guest fulani hivi, ni boti kama kuna mtu anataka kukodisha boti, ni cabin, ni yani kuna vitu vingi kama hadi container. Kama una container ambazo unazikodisha unaweza ukazikodishia hapa. Nyumba zile za Kijapani, nyumba za Kichina, nyumba ndogo tunaziita tiny homes, towers, tent, kila kitu. Kama una tent pia unaweza ukailist hapa. So kwa sasa hivi hapa specifically najua wengi wenu itakuwa ni nyumba au apartment. So nitakachofanya ni kubonyeza house hapo, then utabonyeza next. Ukishabonyeza next, kinachofuata kinakuuliza sasa, je, unataka kulist sehemu yote, nikimaanisha nyumba nzima? Unataka kulist chumba kwenye nyumba, kwa sababu hiyo ni option ambayo unayo, especially kama kuna nyumba hiyo unaishi na wewe mwenyewe, au umeamua kuchukua nyumba ambayo kama ina room tatu na unaamua kukodisha labda room mbili, alafu moja tu unaitumia kwa ajili ya biashara zako. Kwa hiyo unaweza ukalist chumba kama chumba, wakatumia sehemu ya sebule, wakatumia sehemu ya choo na bafu ambayo ni ya public kwa pamoja, lakini vyumba wanatumia kila mtu kivyake. Then ya mwisho ni kulist kama a room in a hostel. Hii ni kwa watu ambao una chumba lakini ina double decker, au ina double decker mbili au ina vitanda zaidi ya kimoja, una uwezo wa kulist vitanda kama vitanda. Na kama kwa watu ambao mmefuatilia kidogo channel yetu, unajua ya kwamba biashara hii ya Airbnb nilivyoanza ni kwa kulist chumba ambacho kipo pale nyumbani kwetu Moshi mjini. Kwa hiyo kulikuwa kuna room tatu, tuliamua kuzilist mbili kwenye platform ya booking.com na Airbnb. Kwa hiyo usijilimit, hata unaweza ukaanza na chumba sehemu nzima au kitanda. Kwa hiyo kwa sasa hivi wengi wenu najua itakuwa ni sehemu nzima. Kwa hiyo tutaenda an entire place. Then tunakuja sasa kwenye sehemu ya location. Naomba unisikilize kwa makini. Sehemu ya location ni muhimu sana. Kwa sababu gani? In case ikitokea umekosea location, mteja akiwa anaingia kwenye platform ya Airbnb na anatafuta kwa kutumia ramani na anaangalia let's say location kama ni Arusha, labda Arusha mjini sehemu fulani, kama ni Morogoro, Morogoro mjini au kijijini sehemu fulani, then kama ulikosea location yako, maana yake itakachoonekana ni kwamba anapoangalia kwenye ile ramani nyumba yako haitaonekana kwenye ile eneo ambalo probably anataka akae yeye, au ipo karibu na kitu ambacho anakitaka kuki attend kama ni sehemu ya kuenjoy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha location yako unaipatia vizuri. So kwa sasa hivi hapa nipo na uwezo wa kubonyeza hapa use my current location kama tayari nipo kwenye hiyo sehemu ambapo na list hiyo nyumba, lakini kwa watu wengi najua haitakuwa hivyo. Kwa hiyo utakachoandika hapa ni address yako specifically ya sehemu ambapo upo. Kwa let's say kwa sasa hivi hapa niseme tuna list nyumba ambayo ipo Goba njia 4. Kwa hiyo kama unavyoona inanipa option hapa kubonyeza Goba njia 4, alafu sasa naanza kujaza taarifa za mitaa ya Goba njia 4. Kwa hiyo kama street labda ni, kwa sababu kwa kweli sijui street yote huko, kwa hiyo nitajaza kitu tu ambacho sicho, lakini tuseme ni 12, house 12, alafu labda tuseme hiyo njia 4 hivyo. Tutajaza taarifa zingine hapo, alafu tutakachofanya tunaangalia tu kwenye ramani, je kama inaonyesha kweli. Okay, inaonyesha hapa. Kwa hiyo njia kuna house 12 kweli. Then kwa mtu mwingine utaangalia pia kama ni apartment, unaweza ukaweka labda ni apartment namba fulani, iko floor namba fulani, jengo namba fulani, unaweza ukaweka hapa. Kama sio, sio lazima uweke. Unaweza ukaweka sasa mji, kwa hapa nimeweka mji ni Dar es Salaam, lakini utaangalia mji wako. Hapo unaweza ukasema sasa mfano kama ni Dar es Salaam inaweza ikawa kwetu sisi hatuna states sana kama ambavyo watu wa Marekani walivyo navyo, ndio kwa maana hapa imeandikwa if applicable. Lakini mfano mtu anaweza akaweka hapa Kinondoni, Tegeta na vitu kama hivyo. Lakini kingine ndo tukija hapa sasa, kwa hiyo una uwezo wa kuonesha specific location which is very important. Kwa nini? Kwa sababu pale unapoonesha location yako specific, mfano hapa kama nimeandika house 12 lakini hiyo nyumba haipo, lakini kwenye ramani inaonekana nimewekewa somewhere ambayo sio, kwa sababu hata sijui. Lakini let's say for example mimi kwa kweli sikai hapo, nachoweza kufanya ni kuja hapa na kuindicate specifically mimi nyumba yangu ilipo. Kwa hiyo unachofanya unakuja kwenye ramani, kama haipo sawa unarudi hapa kucheza na street number, na ili uweze kucheza nayo kiurahisi, angalia namba yako ni namba ngapi. Hizi taarifa zote mara nyingi siku hizi ziko tu barabarani. Kwa mfano kama upo mtaa unaitwa, ndio unaiandika hapa house na, kwa unaanza house number, wenyewe huku wanajua kabisa kwamba hiyo nyumba iko maeneo gani. So tusipoteze muda mwingi hapo, na kama nilivyosema utaonyesha specific location, utaiturn on. Then ukishamaliza kuweka location yako, tunaenda next, ambapo sasa hapa inakuonesha kupin kabisa, yani ili tuwe tuna uhakika hiyo nyumba kweli iko sehemu hiyo, uioneshe wewe kupitia ramani kwamba hiyo nyumba yako iko maeneo gani. Kwa hiyo raha hii ni kwamba unaweza ukaisogeza. Kwa mfano nikaangalia hapa, nikazoom, nikasema hii hapa kama nilikosea vile, nachoweza kufanya ni kusogeza ramani na kuanza kutafuta barabara ambayo labda ipo karibu ambayo naijua. Naweza nika zoom out, sawa? Kwa hiyo nikaangalia okay, barabara kubwa hii hapa, labda hii ndo Bagamoyo Road. Kwa hiyo tukapanda Wazo hapa. Sawa, Goba njia 4 labda sijui iko huku. Let's see.
Okay, hii mitaa ya huko haionekani vizuri, lakini hii hapa Umoja Road hii hapa. Then tunaweza tukazoom kwa ndani zaidi. Okay, hiyo hapo. Ukianza kuzoom kwa ndani zaidi, mfano baada ya kuangalia Umoja Road unakuta mfano wewe uko maeneo ya karibu na Umoja Road, labda maeneo ya hapa. Unaiachia hapo, basi imeisha. Zoom out inakuonesha, una verify kama kweli ndio nyumba yako iko maeneo hayo. Umeshamalizana na kupin location. Kumbuka location ni muhimu, then next. Baada ya kumalizana na location, tunaenda sasa kwenye kipengele kingine ambapo hapo una share taarifa kuhusiana na sehemu yako. Kitu ambacho unaweza kukifanya, kama mfano ni one bedroom, mara nyingi wanakaa watu wawili. Two bedroom maana yake wanakaa watu wanne, kwa sababu wana uwezo wa kulala wawili wawili in case they choose to do so. Kama ni three bedroom hivyo hivyo na kadhalika. Kwa hiyo kiufupi unaangalia idadi ya vitanda ulivyonavyo na uwezo au capacity ya nyumba yako kuweza kuaccommodate watu vizuri. Kwa hiyo mfano kama hapo unajua kabisa nyumba yako ina vyumba vitatu, 1, 2, 3. Maana yake kila kitanda labda nalala watu wawili wawili, unless labda uko na double decker au una vitanda vidogo, inategemea mwenyewe, utaangalia vitanda vyako. Then kwa mimi hapa nitatumia tu standard ambayo ni watu 6. Then kwa kujua hivi, maana yake tunajua kwamba vitanda ambavyo vipo pale kwenye kila chumba kuna kitanda kimoja ambayo ni queen size bedroom. Queen size maana yake unaweza kulala watu wawili au king size. Kwa hiyo namaanisha naandika vyumba, sorry, naandika vitanda vitatu. Tunakuja kwenye swala la mabafu. Je, una mabafu mangapi kwenye hiyo nyumba? Kama kila moja ni master, maana yake kwenye kila chumba tayari una mabafu matatu, lakini una kile cha public ambacho mara nyingi unakuta hakina bafu, kina choo tu peke yake. Kwa hiyo hiyo hapo tutaitem kama nusu. Na kwa zile ambazo sasa unakuta mfano una nyumba ambayo ina master mbili, alafu moja au hicho chumba kimoja haina master, ina share na ile ya public ambayo unakuta nje ina bafu, then hapo una mabafu matatu. Sawa? Kwa hiyo ukiwa una list hapo utaona kuna moja au nusu. Nusu inamaanisha ni chumba ambacho kina bafu pekee bila choo au choo pekee bila bafu. Kwa hiyo kwa nyumba yangu hii ambayo na list hapa, tuseme zote ni master na moja ni public. Kwa hiyo hiyo ni tutasema 3 na nusu, kwa sababu ile public mara nyingi unakuta ina shower. Then tunaenda next. Sasa kwenye zile hatua za Airbnb tunakuja kwenye hatua ya pili ambayo ni kufanya eneo lako lisimame au lionekane zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo hapa tunaongelea vitu ambavyo ni vya upekee na sehemu yako. Je, nyumba yako ina wifi? Ndio. Ina TV? Ndio. And by the way, hivi vitu ambavyo vimewekwa hapo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwa mteja. Hivyo kama hauna hata kimoja hapa, ningekushauri nenda kavishughulikie. Tuendelee. Wi-Fi, TV, una kitchen? Ndio. Una washing machine? Ndio, wengine lakini watu wengi hawana. So tuseme hapana. Free parking maana yake unaweza kupaki nje. Kama ni sehemu pa kulipia, unaweza ka indicate kwamba unaweza kulipia parking. Air condition ni muhimu, ndio. Sehemu pa kufanyia kazi kama unayo, ndio. Haya. Then kuna mambo mengine sasa. Kama una swimming pool, una sehemu ya maji ya moto, ndio. Kama una sehemu ya kukaa kwa nje, sasa hapo utaanza kuzielezea kutokana na eneo lako. Kwa hiyo tuseme kwenye 3 bedroom yangu kuna swimming pool, kuna sehemu ya kuchomea nyama, ndio. Labda kuna sehemu ya kukaa nje, ndio. Alafu pia kuna anilia kufanyia mazoezi, ndio. Haina sijui beach access, haina vitu vingine kama hivyo. Then nakuja kwenye swala la usalama. Je, una kitu ambacho ina detect moshi in case moto umeanza kuwaka? Kama unayo unasema ndio. Una first aid? Ndio. Una fire extinguisher? Hauna. Sawa. Hizi zote pia ni muhimu kwa sababu kumbuka, mteja anakuja kukaa hapo, especially kama ni kubwa hivi, manake ni familia familia, usalama kwao ni kitu cha muhimu. In case moto umetokea kuwaka, wanataka kujua kwamba kuna smoke detector ambayo inaweza ikajua kwamba kuna moto unakaribia kuwaka, kuna first aid wanaweza mtoto ameumia wakaitumia haraka, sijui na chochote kile. Kwa hiyo kama hauna any of this, unaweza ukaanza basi na hata na first aid kit au ukaanza na fire extinguisher na first aid kit kuhakikisha tu kwamba usalama wa maeneo ya nyumba yako ni nzuri. Then tunaenda next. Kwa hiyo hapo tumeshajaza vitu ambavyo tunavyo, na sasa inaanza kutuambia tuongeze picha ya apartment yetu. Kwa hiyo tunachoweza kufanya ni kubonyeza hapa na kubrowse picha ambazo zipo. Kwa hiyo tuseme natumia hizi hapa. Kwa hiyo hapo utakwenda tu kiufupi kuongeza picha ambazo unazo za hiyo nyumba ulionayo wewe. Kwa hiyo utasema open. Then ukishamaliza utazi upload. Huku ina upload, kuna ushauri ambao ninao hapo haraka haraka. Kama haujachukua professional photos, umechukua photos ambazo hazija capture experience nzuri ya eneo lako, una uwezo mkubwa sana, probability kubwa sana ya kuteseka kupata wateja, kwa sababu kwenye haya majukwaa ya kuorodhesha, kama mlivyoona pale, picha ya kwanza, kwa sababu hawaoneshi picha nyingi kwanza, wanaonesha tu picha kamoja na maelezo kuhusiana na hiyo sehemu, kama tulivyoingia mara ya kwanza kama wageni. Inamaanisha kama mgeni akija kwenye page ya Airbnb, anategemea sana zile picha anazoziona ndo zimconvince yeye kubonyeza hiyo property ili apate details zaidi, maelezo zaidi kuhusiana na property fulani. So kama ile picha ni mbovu, haitakuwa na ushawishi wa kutosha wa kuweza kumfanya abonyeze. Hivyo ningekushauri invest kwenye picha. Lakini kabla ya kuinvest kwenye picha, hakikisha kwamba nyumba yako yenyewe umeinvest vizuri, kwa sababu mpiga picha anaweza akawa ni mzuri, akafika kwenye nyumba ambayo ni mbovu, akajaribu kupiga picha na akakuta picha haitokei vizuri, sio kwa sababu ya skill yake, bali kwa sababu ya nyumba yako. So invest kwenye kuandaa nyumba nzuri kwa ajili ya mteja wako na invest kwenye mpiga picha. Kuna video ambayo tumetengeneza ambayo itakwenda kufundisha zaidi namna gani ambavyo unaweza ukamjua mtu ni mpiga picha mzuri au kwa nini mtumie mpiga picha mzuri inapokuja kwenye swala hii zima. So unaweza ukabonyeza hapo, link itatokea, utaenda kuangalia video hiyo. Kitu kingine ambacho nasisitizia ni kwamba ikija kwenye picha, kumbuka hiyo picha ya kwanza itamvutia ndani kuja kuangalia na kupata details zaidi kuhusiana na property yako, lakini pia ni kwamba atakapofungua ile link na ikamleta ndani, ataanza kuona picha zingine zinazohusiana na apartment yako. Na picha kiufupi wanasema kwamba a picture tells a thousand words. Ni kwamba picha inatoa taarifa na details nyingi sana. Lakini mtu ambaye ana jicho la kupiga picha vizuri anaelewa kwenye hii biashara hawajaribu tu kupiga picha kwamba unaenda tu pale hii ni sofa, wanajaribu kuconvey experience fulani. Kuna experience ambayo tunataka tuikamate kupitia picha ili tuweze kuileta mbele ya macho ya wateja wetu, ili wakiangalia wawe convinced zaidi kuweza kuchukua property kutoka kwetu. Basi baada ya kuupload utaona picha zako zimekaa hivi. Then unachohitaji kuchagua, umeona hapa imeandikwa cover photo. Hii cover photo ni nini? Hii ndio ile picha ambayo twende kwenye airbnb harakaharaka.com uone ili unielewe vizuri. Hii ndio ile picha ambayo kiufupi mtu akiwa anakuja kwenye peji yako ya Airbnb kama kwenye hizi mnavyoziona hapa mbele yetu, hizi ndio cover photos, picha ambazo zinaonekana kwa juu. Jua kabisa ya kwamba cover photo inatakiwa the best photo ulionayo kuhusiana na property yako ambayo itamvutia mteja wako mlengwa. Kwa hiyo hakikisha unachagua the best. Hebu angalia hizi zingine jinsi zinavyo capture. Ukiangalia yani mfano kama taa zinavyovutia, masofa, decoration iliyofanyika, sijui mwingine ni swimming pool, sehemu ya nje, mwingine kama wa Dubai wanakuonyesha ukikaa hapo unaweza ukawa karibu na Eiffel Tower, Burj Khalifa hapa, au mtu ambaye akikaa hapa Burj Khalifa ziko kwa hapa, iko kwa mbele yake. Yani kiufupi wanajaribu kuweka picha ambazo wanajua kabisa hizi zitakufanya wewe kama mteja ujaribu kuclick ili ukakae eneo hilo. So je, kwa apartment yako ni ipi inayofaa? Kwa hizi hapa roughly mimi napendelea hii hapa. Kwa unaweza ukasogeza kwa kuibeba hivi na kuja hadi hapa na kuiachia, then inabadilika. Iko wapi hii hapa? Tusogeze kwanza hapa, then kuja hapa. Mimi napendelea zaidi hii hapa. Then utaangalia kwa kweli ipi inakupendezea. Lakini pia kuna hivi vidoti vitatu ambavyo unaweza ukavibonyeza. Mfano unaangalia kwenye simu ukasema tu make cover photo, then itakuja hapo kwa cover photo. Ukishamaliza kuweka picha, in short tunaenda next, then inakuja kwenye title. Title kiufupi hapo unajaza kwamba hii apartment ina rooms ngapi na ni kitu gani ambacho kinaifanya iwe special. Kwa hiyo hauhitaji maneno mengi kwa sababu title hapa nakupa tarakimu 32 tu. Kwa hiyo kwa hii naweza tu nikafanya 3 bedroom labda villa, villa in Mikocheni.
Hivyo. Kwa hiyo unaangalia ni nini ambacho kinaendana zaidi na apartment yako, au mfano kama ni, kwa sababu kumbuka tumelist kama 3 bedroom, kwa hiyo inaweza ikawa ni premium au luxury. Tumia maneno fulani hivi yanayoendana na apartment yako. Au kama ni cozy, maana sehemu fulani hivi imekaa kinyumbani nyumbani, unaweza ukasema cozy. Au kwa mtu mwingine labda ni the ukiweka maneno mengi sana itagoma, lakini turudi na luxury kwa sababu ya nature ya sehemu yetu hapo. Kwa hiyo angalia kwako ni hipi specifically, utaandika title yako hapo, then tutaendelea mbele. Pia kitu kingine kidogo tu cha kuongezea hapo kwenye title, unaweza ukaweka maneno ambayo yana kiufupi mteja wako anategemea kuyasikia au kuyaona. Kwa mfano kama hapa nimeweka 3 bedroom villa luxury, kwa sababu najua kabisa watu wengi ambao watakuwa wanatafuta luxury wakiwa wanapita watakuwa wanatafuta maneno angalau yanaendana na kitu anachokitafuta luxury. Kama unajua ni family friendly, unaweza ukasema spacious, kwa sababu watu wanaokuja kifamilia wanataka sehemu ambayo ni kubwa. Anyways, utaangalia wewe inaendana na wewe, then utaiandika hapo. Then tunabonyeza next. Next inatupeleka kwenye kuelezea, bila sio kuielezea kwa maneno, rather kuielezea kwa ku-highlight ni kitu gani ambacho cha upekee kwenye sehemu yako. Kwa hiyo mfano kama sehemu yako ni sehemu kimya na nini na nature outside, obviously ni peaceful. Kama ni sehemu ambayo ina vitu fulani vya upekee, uko karibu na mlima, sijui kuna kitu fulani, uko karibu na ziwa, kuna kitu fulani ambacho ni cha kiupekee, unaweza ukaklik hiyo. Kama ni family friendly, ni spacious, ina games za kifamilia, ina safety nzuri kuhakikisha watu wakija kifamilia, watoto usije ukakuta kuna gorofa hujaweka safety rails, mtoto akadondoka huko. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza family friendly. Stylish maana yake kuna namna ya kipekee ilivyotengenezwa. Central ipo karibu na tunaita Central Business District CBDs. Maana yake karibu na maofisi ya kiserikali au ipo tu mjini katikati. Maana yake kama ni Dar es Salaam labda iko Upanga au iko Posta, mara nyingi inakuwa referred kama Central. Then ya mwisho ni spacious, maana yake ni kubwa, yani vyumba ni vikubwa, sebule kubwa, jiko kubwa, kila kitu ni kikubwa. So kwenye hiyo nyumba yetu tulilist hapo. Kiufupi tutaenda kuclick ni spacious na family friendly. Then we go next. Wewe na uta click, unaweza tu click mbili. Then ya mwisho hapa ni description. Description kiufupi unachofanya hapa ni kuelezea kuhusiana na eneo lako. Kumbuka mteja wako mlengwa anapokuwa ameshaona picha, amekuja hapa, ameshapitia na picha zingine, atakuwa sana anapitia kujua ni kuna vitu gani vya tofauti. Kwa hiyo atapitia kwenye amenities ambazo tutaziangalia hapo, ni huduma mbalimbali ulizonazo, lakini pia atapitia kwenye description kujua unaelezeaje kuhusiana na ile eneo. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo unajaza taarifa zinazoendana na eneo lako, lakini in relative to mteja wako mlengwa. Sio kwa namna unavyojisikia tu, bana, sehemu yangu nzuri sana, kali sana hii, unaweza ukaja ukakaa hapo utafanya. No, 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 no. Lazima uandike in a way ambayo mteja wako mlengwa anaweza ikamvutia zaidi. Na urefu hapa umeambiwa ni tarakimu 500. Kwa unachoweza kufanya kukurahisishia, unaweza ukachukua picha za ile apartment yako ndani nje na kuzichukua na kuziupload kwenye Gemini AI au ChatGPT au zingine zote ambazo unaitumia wewe, lakini hizo mbili ambazo nimeona zina perform vizuri ikija kwenye task kama hii. Then una upload picha za ile apartment yako, then unaiambia kwamba act like a professional listing agent au a professional listing host kwenye platform ya Airbnb XYZ yoyote ambayo unatumia wewe. Then write a proper description for this apartment au home. Picha umeshaziweka, alafu utaipa taarifa zote. Raya AI, wewe usijimwage, yani elezea taarifa zako zote kwamba labda ni 3 bedroom, ina kitu fulani cha pekee, wewe mwenyewe unaonaje, inavutia labda watu wa familia, labda ipo karibu na train station, labda ipo karibu sijui na sehemu ya mabasi, ipo karibu sijui na airport, ina hichi ina kile, ukija hapa mimi nitawapa chakula bure. Yani wewe jielezee kila kitu ambacho unahisi mteja anahitaji kujua kuhusiana na hilo eneo, then uipe kwamba isiandike zaidi ya tarakimu 450, usiseme hata 500, sema 450, iachie ifanye kazi yake. Kishaandika, soma, iangalie ilivyokaa. Mara nyingi inakuwa imekaa vizuri. Kama itahitaji utweak vitu vichache, then utatweak tu ili iweze ku sound friendly and casual. Then utachukua ile copy, utakuja kuipaste hapa.
Kwa sasa hivi mimi nimeandika tu hiyo bring the whole family to a great place to host for fun. Then next. Sasa hapa tunakwenda ku finish up your setup. Hii ni hatua ya mwisho kwenye hii jukwaa la Airbnb hapa, ambayo inakuambia kwamba pick your booking settings. Una settings mbili. Una uwezo wa kuapprove booking tano za kwanza. Maana yake kabla mteja akiwa ana book, una uwezo wa kusema ndio au hapana. Mfano mimi ni Ian, nimeingia pale, nimeona apartment yako, nimeingia taarifa, nimeshasoma, naweza nikasema kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 2 nataka ni book mwezi wa 8, approve. Nikisema na book, hiyo itakuja kwako kama je, uko tayari kumpokea Ian tarehe fulani hadi tarehe fulani, unaweza kusema ndio au hapana. So setting ambayo iko recommended hapa na booking na airbnb.com ni kuweka approval at first kwa property tano za kwanza. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kushtukizia kwamba sometime kuna watu mna list property zenu, kumbe hata hamja, labda hazipo. Mfano kama mimi hapa nikisema na ipublish hii property haipo, mtu akitaka kuibook unakuta nimeandika $70, property ya $250 na huko inamaanisha kabisa nitapata mteja wa haraka hapa, lakini hiyo nyumba sina, then itaishia tu kucancel na kupotezeana muda. So unaona wame notice kitu kama hicho. Kwa sasa hivi unashauriwa booking zako tano za kwanza, kama nyumba yako haiko tayari, kama unahisi kama kuna issue fulani bado hujui system vizuri, ni bora uweke approval kwanza kuliko uweke ya pili ambayo ni option ya instant book. Instant book ni bora zaidi, nikimaanisha kwamba kama nyumba yako tayari ipo tayari na wewe upo tayari kuanza kupokea wateja na kalenda yako iko available, maana yake mtu mwingine anakuja kwa siku hiyo hiyo ambayo mteja mwingine anaweza kabook, then ukiweka instant booking, maana yake yeye ameangalia property yako, ameangalia picha, ameangalia description na title, imemvutia, kaja akasema na book. Akibonyeza booking inampeleka directly kwenye sehemu ambayo inatoa hela kwenye akaunti yangu, inaingia kwenye akaunti ya airbnb.com, then booking inakuwa approved. Hiyo ndio instant booking, yani hiyo ni chap chap. Sawa. Kwa hiyo kama upo tayari wewe nenda na instant booking. Kama upo tayari nakushauri andika approve your first 5 bookings. Sawa. Then tunaenda next. Then hapa unaambiwa sasa wewe je, ni unataka mtu ambaye especially wa kwanza wanaobook wawe ni watu ambao ni experienced guest, maanake wameshakaa kwenye Airbnb, wanabukigi Airbnb, au mteja yeyote tu wewe uko tayari kumpokea. Mimi ningekushauri kama unaanza, nenda na an experienced guest, kwa sababu at least wana track record nzuri ambayo unaweza ukaziangalia ukasema, ah, okay, huyu mteja ameshakaa maeneo fulani na fulani kwa muda fulani, okay, ana review nzuri, watu wanamuongelea naye vizuri, ni mteja ambaye naweza nikamhost. Usije ukachukua any guest alafu ukaishia kuumia kwa sababu unakuta na yeye ni mgeni, hajui vitu vingi, kuna vitu mnaanza kucollide, hamuelewani hivyo. Kwa hiyo kupata an experienced guest it's more recommendable. Though kama pia you are obsessed, maana yake unataka mteja now, kule ungekuwa umeweka instant booking na hapo unaweka any guest. Next. Hapa mimi nimeweka any guest sababu najua sina mteja ambaye nitashindwa kumhandle. Alafu inakuja sasa kwenye bei. Hapa mara nyingi sisi tunatumia framework ambayo tunaita Airbnb Kitajiri pricing strategy, ambayo inakusaidia kupata wateja wako wa kwanza kwa uhakika. Sasa kama haujasikiliza video yetu kuhusiana na hili, then kaa chonjo, kwani hii video itakuja ambapo tutakuwa tunaelezea vizuri kuhusiana na namna unavyoweza kupata wateja wa uhakika, especially wale wa kwanza. Watu wengi sana wanatesekaga. Na kama unaangalia video hii, unaweza ukabonyeza link hii utakayoona hapa. Hii ni link ambayo itakuongoza kwenye hiyo video. Lakini tukiendelea hapa sasa, ni kwamba mara nyingi ikija kwenye swala la pricing, naweza nikakurahisishia hivi. Angalia pricing ambayo watu wengi wanaokuzunguka wanacharge, na especially kama wana apartments zenye amenities au huduma kama zako, wenye idadi ya vyumba kama vyako na location kama ya kwako. Kwa sababu unaweza kukuta una 2 bedroom upo kwenye location ambayo watu wengi wamelist kwa $70, wewe unataka ulist kwa $120. Kama sehemu yako sio special, unique na ina vitu vya utofauti sana, kana kwamba ina value ya juu kuliko watu wengine, then kuweka bei ambayo ni over the top inaweza ikakusababishia kukosa wateja, kwa sababu hiyo ni changamoto nyingine ambayo mna face. So hapa tunakuja kwenye nini? Kwenye pricing strategy. Bahati nzuri pia Airbnb sometime wanakurekomendia kwamba Ukiangalia listing zingine zinazofanania na hiyo, mara nyingi bei ni shilingi ngapi? Kwa hiyo inakuruhusu kucompare. Kwa mfano umeangalia hapa, kama ni Goba sasa hapa, sababu nakumbuka nilisema Goba njia nne. Goba njia nne mara nyingi huko ni dola 60 60. Lakini inaniambia mfano ningekuwa Mikocheni, ningekuwa Masaki, ningekuwa naweza kucharge hata dola 135, dola 130 Mbezi Beach, Masaki 100, hapa ni 234, kuna 100. Sasa wewe unaangalia location yako ni ipi, then unakuwa relative to that. But mara nyingi hii namba waliokupa hapo unakuta ndio the best inayoendana na maeneo ya hapo ulipo. Then ukishaweka pricing yako, unachoweza kuangalia hapa chini ni kwamba mteja atakuwa analipa shilingi ngapi kabla ya kodi. Kwa hiyo atakuwa analipa dola 86. Alafu guest service fee watakayolipa dola 11, base fee yako unayopata wewe au base price ni dola 75, total mteja analipia dola 86 kabla ya kodi. Kwa hiyo unapata shilingi ngapi? Dola 72. Kwa nini 72? Kwa sababu Airbnb watachukua dola 3 yao hapo kama commission yao. Then tunaendelea mbele. Alafu hapa sasa tunakuja kwenye eneo la weekend price. Kwa mfano kama property yako unajua kabisa ni property ambayo watu wengi watakuwa na book muda wa weekend na itakuwa demand kubwa sana muda wa weekend, una uwezo wa kuweka bei ya tofauti weekend. Mfano kila weekend wewe una asilimia 10 extra mtu akitaka kubook weekend. Kwa hiyo unaweza ukasema asilimia 10 hapo. Kwa hiyo unachaji dola 83 ambayo kwa Airbnb itawekwa kwa dola 95, mteja atalipia dola 95. Kama hautaki na especially kama unaanza, ninakushauri usiweke weekend price. Hii ni kwa mtu ambaye tayari umeshakuwa experience na unajua kabisa hii sehemu yako demand yake ni kubwa kweli kweli, ndio ufanye hivyo. Lakini kwa sasa hivi wewe weka zero, pata kwanza wateja wako watano wa kwanza upate kuweza kujifunza biashara, then you can move forward. Next. Then inakuja kwenye discount. So kitu kimoja ambacho tulikiongelea kwenye hiyo video niliyorefer hapo ya namna kupata wateja wako wa kwanza ni kuhusiana na discount. Discount ni muhimu, usiogope kutoa discount na usishikilie hiyo pesa, especially kwa wateja wako watano wa kwanza. Toa discount ili uweze kubridge gap kati ya mtu ambaye hakuamini, ambaye ni vigumu kwa mteja wako, na kumwandalia mazingira kupitia discount ya yeye kuamua kukuamini kwa sababu anapata discount fulani kutoka kwako. Kwa hiyo discount ambazo zinakupoga automatically kwenye Airbnb ni hizi hapa, kwa sababu wamegundua hizi ni discount ambazo zinafanya vizuri kija kwenye masoko mengi, ambao ni 20% ya kuanzia kwa booking tatu za kwanza. Kuna 20% for last minute discount. Hii ni kwa watu ambao wanaokaa siku 14 or less before arrival. Then kuna 10%, hii ni weekly discount. Hii ni kwa watu ambao wanataka kuja kukaa ni 7 nights or more. Alafu ya mwisho kabisa ni monthly discounts kwa watu wanaokaa siku 28 na kuendelea. Kwa hiyo hizi discount ningekushauri uziache kwa sasa hivi, uziache. Why? Kwa sababu tunachohitaji sasa hivi ni kubridge hiyo gap, tupate mteja, then baadaye tunaweza tukabadilisha na kuimprove hizi discounts kutokana na biashara yetu inavyoendelea. Next, then kinachofuata ni safety details hapa. Kwa hiyo watakuuliza tu kwamba how are you hosting on Airbnb, kwamba una host wewe kama mwenyewe au kama biashara. Kwa kama unafanya kama biashara utatiki hapa, kama ni mwenyewe kama mimi hapa sasa hivi ninavyofanya ni hii. Then does your place have any of this? Kwa je, una kamera nje? Ndio. Una noise? Unaweza utakwambia uelezee kuhusiana na exterior cameras, utaelezea hapo maelezo kuhusiana na kamera zako. Then je, una kitu ambacho kina monitor sauti? Nikimaanisha kwamba kuna nchi zingine unajua Tanzania kuna vitu kama hivi ambavyo hatuna. In case mtu anakuja anafanya party usiku usiku haupo karibu, kuna kitu ambacho kina detect noise kana kwamba inaweza ikakunotify kwamba kuna watu wanapiga sauti viwango ambavyo sio vya kawaida. Kwa kwetu sisi wengi hatuna, kwa hiyo tunachana nayo. Je, una silaha kwenye property? Kuna properties ambazo zinaruhusu kuwa na silaha, mfano watu wanakuja kufanya hunting na kadhalika, unaweza ukasema hapa. Kama hamna basi hautatiki. Then unachofanya sasa baada ya yote hayo ni kubonyeza create listing. Pale unapobonyeza create listing itakuleta kwenye ukurasa huu. Kwa hiyo inaniambia hapa action required. Sawa. Kwa hiyo kama unavyoona, kwanza mpaka kufikia hapa, kwa mtu ambaye kama ulikuwa umesha verify account yako, kuna sehemu button ambayo ingekuja ni publish, manake ionekane na watu wengi au na watu wengine, lakini kwangu mimi haijaja hivyo.
Kwa nini? Kwa sababu kuna details ambazo natakiwa nizimalizie. Kwa hiyo kwa wengi wenu ambao ni mara ya kwanza utaendelea na hatua hii. Kwa mtu ambaye sio mara ya kwanza, basi hongera, umesha publish na utasubiri tu muda mchache na Airbnb ita publish property yako kwenye website yao au kwenye platform yao, na wateja wataanza kuiona, na kuanzia hapo utakuwa unaanza kupata bookings. Then kwa wale ambao sasa unakuta hatujamaliza na verification process, tunaendelea hapa. Kwa hiyo tutasema get started. Then itakwambia kuhusiana na kuverify identification yako. Kumbuka tulivyoanza kule nilikwambia tumia majina yako halisi ambayo yako kwenye NIDA au kwenye leseni au pia kwenye passport. Then utakuja hapa verify your identity. Alafu kwa sababu unataka kujua ni nani, usikute unakuja unajifanya una list hapo unataka utapeli watu pesa zao. Then utafata process ambayo iko hapa. Sasa mimi sitaenda kuifuata kwa sababu tayari nimeshafanya, nina account yangu tayari ya Airbnb, nisikie pendelea kufanya hii process tena humu. Kwa hiyo anakuambia tu utachukua picha hapa, sijui utachukua picha hiyo ID yako, taarifa zote ambazo unahitaji kufanya. Raha ni kwamba maelekezo ni mafupi sana na ni marahisi kufuata. Then ukishamaliza hiyo ya government ID, utakuja kuverify namba yako. Kwa hiyo utakuja hapo utaweka namba ya simu ambayo watahitaji kuverify. Kwa hiyo kama mimi labda nimeweka hapa tayari itaniambia labda Tanzania, hii hapa Tanzania, then 746 namba yetu ya biashara, alafu nitabonyeza continue. Oh, inasema tayari ninayo ya, kwa sababu nishaitumia kwenye akaunti nyingine. Kwa hiyo ambayo hujatumia, basi ukishamaliza hapo itakuletea message kwenye simu, utaiweka hiyo code hapo, then verification yako imekamilika. Then utakapokuwa umemaliza verification, hii akaunti yako ambayo imekwama hapa iko wapi tena? Akaunti yetu hii, akaunti yetu ambayo imekwama hapo kwenye verification, kiufupi itakwambia pale one pending review, wataifanyia review, then ikishakamilika utaanza kuiona property yako live. Kwa hiyo hapo wewe ndo nitakupongeza sasa na kukwambia hongera ya kwamba nyumba yako sasa hivi ipo listed. So kama ulivyoona mchakato ni mrefu, lakini sio mrefu sana kwa sababu umerahisishwa kwako. Lakini kwa mtu ambaye let's say, kwa sababu kwenye hii video nisingeweza kuingia in detail sana kwenye kila kitu, la sivyo ingekuwa ndefu sana na watu wengine wasingependelea kuiangalia. So ndani ya darasa letu la 7 day masterclass, huko ndani tumeingia in detail kwenye kila kipengele ili ukielewe vizuri. Mfano, tunapoongelea title, hii title unayoiona hapa iko wapi? Hii ilipoandikwa labda 3 bedroom si kitu fulani. Kwa nini ile title ni muhimu na ni namna gani bora ya kuandika ile title? Tukija kwenye description, kwa nini ile description ni muhimu na namna gani bora ya kuandika ile description? Tukija let's say kwenye pricing strategy, huko ndani tumeigusia vizuri mbinu ya Airbnb kitajiri ambayo unaweza ukaitumia kuhakikisha kwamba unakuwa una competitive price au niseme bei ambayo ni shindani na kana kwamba ina uwezo wa kukusaidia wewe kupita na kupata wateja kiurahisi kuliko watu wengine. Lakini pia kwa ndani tumeongelea kuhusiana na swala la picha, namna gani ambavyo unaweza ukachukua picha. Inawezekana wewe probably unavyoanza sasa hivi huna cameraman, huna hiyo hela ya kuafford kuchukua cameraman, lakini je, unaweza kutumia simu yako mwenyewe? Kama una uwezo wa kutumia simu yako mwenyewe na simu yako inaweza kutoa kamera, I mean picha nzuri, ni lazima tu ufundishwe namna gani ambavyo unaweza ukachukua picha nzuri kwa kuanza hapo ulipo na simu yako ambayo inaweza kupiga picha vizuri, au ukamwomba mtu ambaye ana simu nzuri, rafiki, ndugu, jamaa, kwa dakika chache tu, probably na naye site hapo kwenye nyumba yako ukatumia simu yake kupiga picha. Lakini je, unajua namna gani vizuri ya kupiga hizo picha? Kwa hiyo huko ndani tumeingia kwenye details kama hizo na mambo mengine mengi mengi sana. Kwa hiyo hili darasa sio tu inakufundisha namna ya kulist, inakufundisha namna gani unaweza sasa kufanya hii biashara vizuri, kwa sababu watu walio list properties ndani ya hizi platform ni wengi na wataendelea wengine kulist, lakini changamoto wanaokutana nayo baadaye, labda changamoto ya kukosa wateja, sio kwa sababu biashara haifanyi kazi. In fact, kama hujaangalia video zetu hapo utakuwa ndo unahisi kama hii biashara haina maana, lakini kwa mtu ambaye anatufuatilia anajua kabisa hii biashara inaendelea kukua na ina faida kubwa. Hivyo opportunity ni kubwa, uwezo wa kutengeneza faida ni kubwa, lakini uelewa, maarifa, taarifa sahihi na hekima ya kuweza kuifanya hii biashara ndio itakayo kutenganisha wewe na washindani wako.
Na kukufanya wewe ushine kuliko wengine. So kama unataka kujenga hii biashara kana kwamba inakuletea 800,000 mpaka milioni 5 kwa mwezi, na una kiu na shauku ya kujua njia nzuri na sehemu sahihi ya kufanya hivyo, basi nakwambia Airbnb Kitajiri ndio sehemu sahihi ya kuweza kufanya hivyo, na tunakukaribisha kwa moyo wote tukijua kwamba tunakwenda kukupa mafunzo yanayokupa thamani ili uweze kufanikiwa kwenye hii biashara. Details zote zipo hapa kwenye description. Ukibonyeza hapo chini kwenye description utapata, lakini pia kwenye comments utakuta pale tumeitag. Kwa hiyo ukiangalia kwenye comments tumepin namba yetu ya WhatsApp au link ambayo itakupeleka WhatsApp. Click pale, then itakupeleka directly kupata mafunzo kupitia Airbnb Kitajiri. Naomba niishie hapo kwa leo, na tuna video nyingine nyingi zinakuja zenye value kubwa kwa ajili yako. Lakini kama bado hujaelewa fursa nzima ya Airbnb, basi nakushauri uanze na video hii hapa. Lakini pia kama hujajua namna gani ambavyo Tanzania imeshine kwenye tuzo za Travel Awards, basi na fursa kubwa inayotuletea hiyo, unaweza ukaanza na hii video hapa. Kumbuka, mimi ni Ian Mitili. Subscribe kwenye channel yetu ya Uza Kitajiri, na wewe ni tajiri. Tuonane kwenye video inayofuata.